Tuko hapa kwa ajili sasa ya kuweza kumsikiliza Dr. Elie ambaye najua ulikuwa umemiss kwa wiki mbili. Yuko hapa tayari kwa ajili ya kuweza kuanza. Dr., karibu sana.
Asante brother, habari za kwenu?
Ni njema, sijui za kwako.
Salama kabisa, Bwana yu mwema.
Kabisa kabisa.
Salama kabisa brother.
Salama dokta, habari za siku mbili tatu.
Tunamshukuru Bwana tu salama.
Jana nilifanikiwa kwenda Coco Beach kwenye mihogo kule, nikawa nimekula banda langu ambao wanakulaga pale inaitwa banda la ITV. Kwa nikafika pale nikawa nimekaa, wakaniambia ikitokea siku kapata nafasi jioni, tunaomba tuletee Dr. Elie aje kula mihogo hapa Coco Beach.
I see.
Sisi hapa wale kwenye banda pale. Jumapili ili banda lifunguliwe ni baada ya kusikiliza Chomoza, Dr. Elie kamaliza kuzungumza na wanaenda kufungua banda lao, waendelee na shughuli zao zingine.
Du du
Wote wale jamaa pale, kwa sababu sisi ni wadau wakubwa sana wa Chomoza, hususan Dr. Elie akaanza kuzungumza pale Coco Beach pale, banda linaitwa ITV.
Coco Beach pale.
Nakula pale tangu mwaka 2000 tunakulaga pale.
Tunayo nguvu Coco Beach.
I see. 21 years.
Tutawaletea dokta.
Yes.
Hongera brother.
Karibu dokta.
Asante ndugu zetu wa Coco Beach, tuwasalimu vile vile, tutakuja kula miogo.
Sawa.
Yeah.
Sawa.
So ndugu mtazamaji, tuwasalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Last time tulikuwa tunaongelea sifa tukufu katika sekta ya usharika na tulisema hatua ya kwanza kiusharika ama ushiriki wetu, ujumuiya wetu, ili utukuke katika jumuiya ya wanadamu, inabidi uthamini huduma unaotoa. Na watu wengi kati yetu hatuna huduma ya maana tunaotoa, tunadai huduma zitolewe kwetu. Tumeshaongelea huduma, tumeongelea relativity iliyopo kati ya wazazi na watoto na kadhalika. Leo tuna jump kwa hatua number 2. Hatua number 2 ni condition, hali. Hali, ndugu mtazamaji, ni muhimu mno. Tunaishi wanyama nafuu, kwani sisi binadamu tunavyopotea, tunapotea mzima mzima, na kinachotupoteza ni utamati wa hali. Hali inatembea katika nyanja mbili kuu, hali awali na kuna hali tamati. Hali awali ya mwanadamu kwa mtu ni hali ambayo iko neutral, ni hali isiyojua, hali isiyosikia, hali isiyotambua tofauti. Awali ya yote, Bwana Mungu alipotuumba, tulizaliwa sote, tulikuja kwa format ile. Hatukujua nini ni nini, nani ni nani. Knowledge haikuwepo. Ni sawa na Adam aliumbwa mtu, lakini alikuwa na hali awali. Hali yake ilikuwa awali. Hali awali ni wakati tunaishi beyond the sight, beyond kuona, beyond kusikia. Mtu ambaye yuko katika uawali wa maisha yake anaishi mbali na macho, mbali na masikio. Hebu tathmini maisha yako, unatafuta utukufu, lakini mambo yote yanayokuzunguka katika hali yako ni zao la yale uliyoona, unaosikia. Leo tutapata ufumbuzi kidogo, Bwana Mungu atujalie, kwani dunia nzima inaumwa. Mwanadamu yeyote ambaye ana viwango kiasi kadhaa, una haja na kwenda Marekani, Europe or elsewhere, hapa hapa Tanzania, hapo hapo Kenya ulipo, Zambia hapo ulipo, Kongo ulipo, Rwanda ulipo, Uganda, Burundi, popote pale ulipo, ukituliza fikra utaona, ukiconnect na mazingira na hali ya nchi, utakuta hali ni tete, hali sio sawa. Of course sisi binadamu ni wanafiki, twajitahidi kila leo kutetea, kutengeneza tetesi kwa kila hali, kwa sababu twazani tuna akili nyingi, kumbe akili ndio utamati wa madhara tunaoyaishi kila itwapo leo. Ndugu mtazamaji, tuna hali na hali ndio ina sustain maisha ya mtu katika dunia.
Tupo hapa kwa sababu ya hali yetu. Wewe uko ulipo pale kwa sababu ya hali yako. Hali yako isingekuruhusu, usingekuwa pale ulipo na usingekuwa ulipo ulivyo. Tumesema hali ina viwango viwili katika falsafa ya psyche. Hali ina viwango viwili. Kiwango cha kwanza kinaitwa hali awali. Kiwango cha pili ambao ni post, kiwango hicho kinaitwa hali tamati. Na hali tamati ni reactive. Hali tamati ni reactive. Kwa hiyo basically hali tamati ni zao la kuona na kusikia.
Na kusikia.
Na wengi wetu tunaishi katika hali tamati, sio katika hali awali. Uwezi ukatukuka katika dunia hii ukiwa unakwenda na taarifa unazozipata kila leo na mambo unayoyashuhudia kila leo. Bwana Yesu tunayemwabudu leo, leo Jumapili watu wanakusanyika wanasema kwa jina la Yesu pepo toka na kadhalika. Alivyokuja alikwenda kinyume na hali iliyokuwa tamati katika dunia. Wakina Mtume Muhammad walikwenda kinyume na hali iliyokuwa tamati katika dunia. Manabii wote wakuu nao wajua, wakina Buddha walikwenda tofauti na hali tamati iliyokuwepo katika dunia. Kiongozi thabiti ni yule kiongozi anayekwenda kinyume na hali tamati. Bahati mbaya leo viongozi wengi tulio nao wanajipendekeza, sio viongozi ambao wamependekezwa.
Rudia hapo kidogo.
Viongozi wengi tulio nao katika dunia nzima ni wale ambao wanajipendekeza, sio wale ambao wamependekezwa.
Unajipendekeza. Unapendekezwa.
Kwani kiongozi ni yule ambaye watu wanaona huyu anastahili kutuwakilisha, anastahili kututangulia, kisa anaona vyema. Na anayeona vyema sio yule anayekwenda na tamati.
Hali ya awali ndio iko kwake vizuri.
Absolutely. Tuko sambamba hapo?
Tuko sawa.
Ndugu mtazamaji, una familia, na tunavyoongea hapa, viongozi wengine ambao mmebahatika kukaa mkao wa uongozi unatusikiliza, sio lazima uwe mwanasiasa, sio lazima uwe bungeni, lakini pale pale ulipo wewe ni kiongozi, kwani maisha yako inatoa mwongozo. Tunaposema hali, ndo mwongozo wenyewe nambari 1. Ulivyo ni mwongozo tayari katika dunia hii na jamii inayokuzunguka. Tunaishi kinyume hata na wanyama ambao hawavai nguo. Simba miaka yake ya kuishi inasomeka na kuhesabika kikamilifu. Asipokutana na jeraha na ajali ataishi miaka yake hiyo. Mwanadamu atabiriki, anazaliwa leo anakufa kesho, haja leo ondoka kesho. Mwingine anaishi kama tunavyoongea hapa, wengine hapa hujui hata kesho itafika vipi. Una wasiwasi kwamba naweza nikafa anytime. Wanyama porini, wanyama mwitu hawafikirii mambo kama yale. Kinachotuangusha ni ile hali tamati.
Tamati.
Mambo yote unayoyajua ndugu mtazamaji ni katika utamati wa hali yako. Ndio maana korona hii inasumbua dunia nzima, kasoro watoto wadogo ambao hawajui taarifa, hawawezi kutishika na maelezo na vielelezo, hawawezi kutishika kwamba anaweza akafa. Mtoto mdogo anakufa muda mrefu kuliko kuishi, takriban saa 17 18 anakufa kwa siku, na kuna majira usiku anakata pumzi kabisa, hapumui.
Come on.
Lakini sisi binadamu ambao tumeshafikia utamati na kaujuzi ketu kadogo na vyeti vyetu, twazani tunamzidi Mungu akili.
Eh?
Twazani tunamzidi Mungu akili. Tunasoma Qur'ani, tunasoma Biblia, lakini tunaongeza ujuzi wetu potofu wa utamati ya kujiokoa na maisha kila itwapo leo. Teknolojia is a very good thing. I am a scientist. Mimi ni mwanasayansi na teknolojia ni jambo jema mno katika dunia. Uzuri wake ni kurahisisha survival, ile hali ya kujiokoa na maisha kila leo. Gari ni nzuri mno, lakini faida yake ni kujiokoa na maisha.
Vitu vyote tunavyozani kwamba tumesonga navyo mbele mno ni vile ambavyo vinakuja kuturahisishia kujiokoa na maisha. Lakini tangia tuanze hivyo, upana wa maisha unaongezeka kwa kiasi gani? Kina, urefu wake, umbali wake. Leo hii ukichukua muda wa kumeditate ipasavyo, wa kutafakuri na kutafakari, ukiwa na hekima iliyo juu, utapata picha kwamba watoto tuliowazaa, tunaowalea, tunaowapeleka shule, tukigharamia asilimia kubwa kuliko wazazi walivyotugharamia sisi, tukijidai twawapenda, hatuna uhakika kama watazeeka, kama wataota mvi kama sisi. Be honest, Sasali, Jimmy, my left and right. Ukiangalia watoto wako, piga hesabu, mtoto wangu huyu atazeeka. Mashaka ni makubwa mno, kwani kila leo uhakika wao kuishi hakuna, pamoja na survival tuliorahisisha around us. Ndugu mtazamaji, ubora wa maisha ni katika uawali wake. Hali ya mtu inatengenezwa kwa utamati wake kupitia yale tunayoyashuhudia kwa macho na yale tunayoyasikia. Na sana sana tunaongelea karma. Karma means action, matendo kwa lugha nyepesi. Mambo yote unayoyashuhudia kwa macho, kwa unayoyasikia kwa masikio, yanatunga hali ya maisha yako. Magazeti unayoyasoma, vitabu unavyovisoma, mambo unayoyasikia kila leo yanatunga hali tamati ya maisha yako. Na hiyo hali inaweza ikaathiri hadi kinga thabiti kuanzia mwili, fikra, nafsi, roho na utu wako. Kwa sababu sisi sio transmitter tu, ni receiver as well. Hatu transmit tu, tuna receive also. Kama una receive kwa macho, una perceive. Una receive kwa masikio, una receive. Mambo yale yote yanakwenda kutengeneza taswira, yana affect tayari fikra, kwa sababu fikra ni picha na sauti.
Rudia?
Na ikishafikia fikra, fikra ni picha na sauti.
Picha na sauti.
Ikishafikia picha na kutawala fikra ya mtu, tayari unakuwa driven na influence ya yale ambayo yameingia kupitia macho na masikio.
Yes. Yes.
Leo tuna simu ambazo wanaita smartphone and so on. We so used to that kiasi cha kwamba kila leo inabidi uandike anything, anything kwenye Instagram. I don't know how people do that, kwa sababu kuna watu ambao wana uwezo wa kuandika kila, kila siku anaandika something. Hata Mwenyezi Mungu aongeagi kila siku. What kind of life is that? God doesn't speak every day. It took him 400 years ili Yesu aje. Miaka 400 Mungu alikaa kimya.
But we every day unaandika.
Mnenaji mzuri ni msikivu, sio mwongeaji. Ni utapeli, tunatapeliana. Hayo yote na mambo mengi ya kuongea, unajua nina kasi hapa. Thank you brother. Utunze hiyo swali, utanipiga hiyo mwisho. Mnenaji mzuri ni msikivu, sio yule anayeongea. Sijawakataza muache nani, sio kwa sababu sisi hatupo, lakini it's okay, ila we need to be honest. Ndugu, you think you taking care of people, take care of yourself. Take time ya kutafakari. Sio kwamba unatoa huduma tu, jitolee huduma, jihudumie, jijaze kwanza, halafu jipunguze. See that? So nitaacha swali kidogo ili next week tuje na key ya kusaidia jamii, ndugu zetu, ili turudi katika uawali wetu. Na key tunaijua, ila tunaitumia vibaya. Funguo haiwezi kufungua maji, ni mlango. Watu wengi tuna funguo, lakini tunakwenda kufungua maji.
Unaweka kwenye mto, unaweka baharini, unaweka kwenye ndoo, una key yenyewe sote tunajua. Next Sunday panapo majaliwa tutafunguka. Ndugu Mtanzania mwenzetu, Mwafrika mwenzetu, mwanajamii, mwanadunia mwenzetu, baki unakumbuka tuna hali awali na hali tamati. Asilimia kubwa ya watu tunaishi katika hali tamati, zao la mapito uliyoyapitia. Uliachika mara ngapi? Ulizarauliwa mara ngapi? Umefukuzwa kazi mara ngapi? Hujasoma kiasi gani? Huna CV kiasi gani? Kiasi cha kwamba mtu unakuwa na hali tete kwa sababu ya data ulizokusanya. Hata seti ya miili yetu ni data tu, information. Ya kwanza inakwenda kwa DNA, ya pili inakwenda kwa usomaji wa DNA hiyo. Na tatizo kubwa ni katika usomaji ambao ni tamati. DNA yenyewe iko neutral, lakini usomaji wake, nani anamsoma? Akiwa anasomwa vibaya, uzee unakuja kasi, magonjwa yanakuja kwa kasi. Ndugu zangu, hakuna daktari sawa na mwili. Tutaiongelea, kwani ndio hatua yetu ya mwisho katika usharika. Mwili huu, usipokuwa na mwili haupo katika usharika, utakuwa makaburini, unakuwa mzimu kwa mtazamo wa wajinga. Brother Sasali and Jimmy, inasikitisha kuona tunavyokwenda leo. Tunajidai tunamjua Mungu, lakini matendo yetu yote yanaonyesha kwamba tuko mbali naye kiasi cha kwamba hatujasogea hata kujua kama yupo, kwa sababu tunamtafuta Mungu kwa ujuzi wa utamati wa maisha yetu. Ndugu zangu, mtu yeyote anayeweza kumeditate ipasavyo ni yule anayejifunza kukaa neutral, ajui chochote, aoni chochote, asikii chochote. Ndio mtu anapoanza kuishi maisha yake. Ndio maana utakuta watu wengi ambao ni wanasiasa, vichwa vyao vingepimwa kisawasawa, sio kwa Tanzania, kwa dunia nzima, utasoma chembe za kichaa kwa asilimia kubwa, kwa sababu kila leo anasikia mambo, anaona mambo, mambo yote, maripoti yote, machafuko yanamjia. Utakuta mwanasiasa anaanza kuishi nafuu akitoka kwenye siasa. Kama alikuwa rais wa nchi, anapoondoka madarakani anakuwa nafuu. Sio mbaya kuwa unatawala, si mbaya unakuwa unaongoza dini, ibada, chama cha siasa na kadhalika, uongozi kwenye huduma fulani, kwenye wizara fulani, kwenye nyumba yako na kadhalika, lakini inabidi utengeneze neutrality yako. Ndugu zangu, tu muhimu zaidi ya mapost zile tunazopewa na watu kwa muda mchache, na wale wale wanaokuweka pale ndio wasaliti wako nambari 1. Take care of yourself ndio ujumbe tulio nao kwako leo. Jijali, chukua muda wa kutake care na wewe. Sio wakati wote uko wizarani, sio wakati wote uko hospitalini, wakati wote uko ofisini, wakati wote uko bungeni. Chukua muda wa kujitafakari mwenyewe pia. Wewe kama mtu uwe na muda na wewe. Ukifeli hapo utatawaliwa na utamati, na usipokaa baa utajisikia nafuu. Kumbe pale unajipotezea tu. Hali yako inakuwa nawe ulipo, ulivyo ndio hali yako. Utakimbiaje kivuli chako? Mtafika pamoja. Thank you. Maybe there was a question or a comment or something. Thank you.
Leo ndio sababu umeupiga mwingi. Dokta, nadhani labda tutapata majibu wiki ijayo, lakini nikiangalia kwa jinsi tulivyo, tumejikuta tumeingia kwenye mtego uliotegwa bila kujua mtegaji, wa kutamani kusikia na kuona bila kujua tunachokitaka. Yaani kama unasema kila asubuhi sisi zamani watu tunakuwa wazazi wetu wanasema alikuwa hana mashaka na mimi kufika uzee. Yaani kwa unaongelea kabisa sana, mimi natamani wakati nakufa utakuwa unanizika. Ana uhakika you'll be there. Lakini wakati unauliza mpaka napata mashaka hivi, is it possible huyu mwanangu huyu sasa hivi akaja kuwa mtu mzima mwenye akili zake timamu, na napata mashaka. Kwa sababu wale walivyokuwa tukiamka asubuhi Cha kwanza tulikuwa tutengenezwa sana mazingira ya utu. Ukiamka asubuhi utamwambia shikamoo baba, shikamoo mama, umeamkaje? Hamjambo, fagia uwanja ndo unaenda shule. Pika chai, nenda shule. Yaani kuna vitu ambavyo lazima uanze vya nyumbani kwanza. Lakini sasa hivi hata kama mke wako au mume wako hajaamka, kwanza unaanza na simu. You want to hear something out there.
Out there.
Lakini kiukweli sijui ninachokitaka. Yaani sijui ninachotaka kukijua ni kipi. Kwa nitaangalia huku, nitaangalia kule, nitaangalia kule. Nadhani kwamba the more I see and read, the more I become knowledgeable. Lakini kile kitu kile kesho ukiniuliza sikikumbuki. Ni cha leo tu, hakiwezi kuni
Alafu bila kukatisha brother Samani, imeisha leta madhara makubwa maishani mwako hata bila wewe kujua bado.
yes. Kwa hiyo mwisho wa siku tunadhani kwamba hatuwezi kuishi bila simu, hatuwezi kuishi bila access of information, while sina taarifa za kwangu mwenyewe. Yaani mimi mwenyewe ni kasi kwanza kujidadisi, hivi mbona ninashindwa jambo la kipuuzi kabisa, lakini naweza kuwashauri watu wengine, unaweza kufanya mambo mengine. Hichi tunachokitafuta kila siku ni kinini? Kwamba mimi nimeaminishwa, niamini kwamba siwezi kuishi bila kusikia out there, yani hearing, seeing. Lakini kiukweli vingi havinisaidii, vitaniongezea mashaka, vitaniongezea woga, sana sana vitaniongezea tetesi nyingi tu kuwa nazo. Kwamba ukiuliza tetesi, yeye nimesoma, nimesikia wameshaachana. Wameachana kwa sababu gani? Sijui, yani havinisaidii vile kuwa hapa. Hiki kinachojengwa kinajengwa na teknolojia, siamini kama ni shetani, ujinga tuliokuwa nao ama nini, kwa sababu tukishindwa kujitambua mapema, nchi itakuwa inaamka saa 9 usiku, lakini wote tutatafuta kitu ambacho kimsingi hatukijui. Tutatafuta simu zetu, alichoandika BBC, alichoandika sijui nani, alichoandika nani, unaowafollow, akili zao zinakuanza kwako hivyo. Lakini labda na set hizi standard, labda wiki ijayo utapata majibu kwa maana namna gani tunaweza kupata therapy ya hichi kitu ili tuweze kujitambua. Lakini ninavyoona hivi nilivyo, sina confidence ya kwamba mwanangu utanizika au nitaka, kwa sababu naona dunia inavyokwenda na yeye anavyokwenda, kwa jinsi ambavyo ninampenda, nampa school bus la asubuhi asubuhi na begi kubwa ambalo mimi nilikuwa natembea kilomita 3 kwenda 3 kurudi nyumbani. Tunasahau kwamba mwili unajijengea afya, lakini mwisho wa siku kuna natural therapy ambayo ipo nature. Tunaimisi sasa hivi immunity zao kwa yale ambayo anasikia na kuyaona na anayoyafanya na chakula anachokula. Nadhani wiki ijayo nitapata majibu ya kutusaidia kusogea ili tuweze kutibu tatizo ambalo kwangu naliona limeshanianza, ambalo najijengea hali tamati ya kwangu mwenyewe na kwa watoto ambao ninawalea pale nyumbani kwangu.
Absolutely. Asante sana brother. Basically, kama tunavyofunga ukurasa brother Jimmy and brother Sasali, hakuna kiumbe hatari sawa na binadamu. Shetani nafuu. Shetani anasomeka na viwango vyake na vipimo vyake vyote na anatabirika. Kiumbe hatari ni mwanadamu, kwa sababu kila leo analenga kujua. Tutaiongelea vyema kwa upana Jumapili ijayo, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu atatujalia. Kila leo tunalenga kujua. Shetani ana haja na hiyo, yeye anakuja anataka ajue unajua nini. Ujuzi wake hauhesabu kabisa, anataka ajue wewe unajua nini. Ujuzi wa kwako ndio unatakiwa kutumika, kwani shetani hajui unajua nini. Yeye hajui kwamba anajua, manake namfanya awe nafuu tayari kuliko binadamu ambao kila leo tunataka kujua. That's the very reason mtu anaweza kaja hapa amevaa vizuri, lakini kuna kasupu fulani hapa kadoti, watu wote macho yanaenda kwa supu hiyo tu. Ah, chafu, uchafu pale, alikuwa anakula nini huyu? Lakini nguo nzima ni safi. Ujuzi tunapotoshana hapo. Jumapili ijayo panapo majaliwa, Bwana Mungu atatujalia ili tujifunze. Kumbuka tu daima kazi unaofanya, uwe kiongozi mkuu kwa kitengo kipi, haijalishi. Sisi sote tu marehemu katika mwili huu. Kwa hiyo ujijali, ujijali, ujijali. Na next Sunday karibu sana darasani tujifunze ili tuweze kutumia ufunguo wenyewe Kwenye lango, sio kwenye maji. Na funguo yenyewe unaujua, ila atupei attention. Tukutakia maisha marefu na Bwana akushike mkono daima kwa neema yake. Ee Bwana Mungu, ibariki Tanzania na uongozi wetu, utuepushe na utushike kwa pamoja katika umoja. Mungu bariki Afrika nzima na uongozi wetu, na viongozi wote waelewe umuhimu wa kukutegemea katika uawali wa hali yetu badala ya tamati ambao ni tishio tupu katika maisha ya watu wako. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa, pamoja na wakwako wote. We love you dearly and always will do. Thanks for your time and God bless and see you next Sunday, God willing. We love you. Thank you. Mungu abariki Clouds, tumeisahau leo.
Yes.
Tumesahau kuikumbuka. Mungu abariki Clouds zaidi na Chomoza yetu.
Mungu aibariki Chomoza.
God bless you. Thank you.
Tutarudi hapa baadaye tu, lakini nataka nikukumbushe unaweza ukasubscribe baadaye. Mimi wakati dokta naongea ilinibidi nikae kimya, ila nitatakiwa tena nirudi darasani kujifunza hiki alichokizungumza leo. Najifunzaje? Nitakaa kwenye YouTube, nitatafuta Chomoza TV, alafu nitajifunza zaidi. Tutarudi hapa.
Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.